Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana. Hii ni Spoti Mix Online. Tunakuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Sasa cha kufanya ni kuhakikisha basi unakaa karibu nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza yuko wapi Bernard Morison? Mbona kwenye michezo ya kimataifa pamoja na ligi kuu Tanzania bara hajaonekana kwa kipindi kirefu, na taarifa zake zimekuwa za kujificha sana, huku kila mmoja akiwa bado hajajua yuko wapi mchezaji mtukutu kutokea nchini Ghana ambaye alikuwa anakipiga na kikosi cha wananchi Yanga. Basi taarifa zikufikia ya kwamba tumekwisha kuzipata rasmi kabisa taarifa zinazohusiana na mchezaji Bernard Morison. Ebana, mchezaji huyo amekuwa ni mchezaji mwenye vituko kwelikweli na kila mmoja analitambua hilo, na amekwisha kusimamishwa mara kadhaa kutokana na tabia zake za utovu wa nidhamu, na tabia hizo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Ndicho kitu ambacho kimemfanya mchezaji huyo aweze kupewa mkono wa bye bye na uongozi wa klabu ya wananchi, klabu ya Yanga. Ebana, Bernard Morison siku za hivi karibuni amekuwa ni mchezaji mtukutu mwenye tabia mbovu za kujirudia rudia, ndicho kitu ambacho kimeufanya uongozi wa wananchi Yanga kuweza kuachana na mchezaji huyo kutokana na tabia zake hizo ambazo zimekuwa sio za kupendeza kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Kupitia kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameweza kusema ya kwamba wamekwisha kuachana na mchezaji Bernard Morison, huku wakiwa wamekubaliana kwa pande zote mbili mchezaji huyo aweze kuondoka ndani ya kikosi cha wananchi Yanga kutokana na tabia zake mbovu za utovu wa nidhamu. Bwana Bernard Morison amekwisha kuachana rasmi na kikosi cha wananchi Yanga, na hivyo basi huenda msimu ujao tukamshuhudia kutokea kwenye kikosi kingine. Bana, nini maoni yako kutokana na hicho kitu ambacho umeweza kukisikia hii siku ya leo? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.